Mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu mkoani Iringa, ambapo katika halmashauri ya wilaya ya Iringa barabara nyingi hazipitiki, huku madaraja zaidi ya 30 yanahitaji matengenezo au kujengwa upya. Kutoka Idodi mkoani Iringa, Silvanus Kigomba anaripoti.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Wapa Mpwewe ametoa taarifa hiyo katika kijiji cha Idodi kwenye mahojiano na waandishi wa habari.
Halmashauri kwa kushirikiana na TANROADS na TARURA tumeendelea kuhakikisha kwamba na kushirikiana na wananchi kurejesha hali ya miundombinu. Ukiangalia barabara ya kutoka Iringa mjini kuja huku Idodi mpaka Msembe, zaidi ya madaraja matatu na kalvati zaidi ya 20 zote ziko katika hali mbaya, na daraja moja la Tungamalenga limeondolewa kabisa.
Wakizungumza kijijini hapo walipokabidhiwa msaada wa magodoro 100 yaliyotolewa na shirika lisilo la kiserikali la World Vision, baadhi ya waathirika wa mafuriko yaliyokumba tarafa za Idodi na Pawaga wakaeleza adha wanayopata kwa kukosa makazi.
Mimi hapa nilikuwa nimelazwa hospitali maji yanavyoingia. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nikakuta godoro limelowana, vyombo vimeenda na maji, nguo zilizo nyingi zilienda na maji. Kwa hiyo nilikuwa tunahangaika kwenye nyumba za kupanga.
Faraja Kulanga ni meneja wa World Vision kanda ya kati, anaeleza walivyoguswa na kadhia ya mafuriko na kuamua kupeleka msaada huo, huku mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela akiomba wadau kusaidia waathirika kujenga nyumba imara.
Kwa hiyo hapa tumekuja kushirikiana na halmashauri ya Iringa kwa ajili ya kutoa magodoro 100, na hii tathmini ilifanywa na uongozi wa halmashauri kutuelekeza ni vitu gani vya kipaumbele katika kusaidia kwa wenzetu hao walioathirika na mafuriko.
Mwaka 2016 kuna kitongoji kilisombwa chote Kilala kule, yaani ukiigusa hivi inaenda chini. Watu walituchangia simenti na mchanga tukaupata kwa sababu ya mvua. Kitongoji kile sasa hivi kimejenga nyumba za blocks, kila mmoja alijengea nyumba ya blocks. Wamehama kwenye maisha yale.
Mafuriko hayo yaliyotokea mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu, pamoja na kuharibu miundombinu ya barabara, pia yalisababisha vifo vya watu wanne, huku zaidi ya kaya 300 zikiachwa bila makazi baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Kutoka katika tarafa ya Idodi wilayani Iringa, mimi ni Silvanus Kigomba wa ITV.